Siku zote kwenye michezo inahitajika akili sana, lakini nguvu kidogo. Lakini kuna baadhi ya michezo ambayo nguvu inahitajika kubwa, lakini akili inahitajika kiasi. Najua utakuwa unajiuliza ni michezo gani hiyo? Tulia hapa hapa katika Dondoo za NyikaTimes nitakupa madini kamili. Ila kabla tujaendelea, nakukumbusha tu zile mbio za usiku wa Mbalamwezi Arusha Night Run, usajili bado unaendelea. Mbali na kupata burudani, kutakuwa na Moyo Medicare Specialized Clinic ambao watatoa huduma zote za kiafya kuanzia kwenye mbio mpaka kwenye bata lenyewe. Jisajili hivi sasa kabla sold out haijakukuta. Pia utapata update mbalimbali kuhusiana na mbio hizo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram andika Nyika Times, Facebook na YouTube andika Run Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Moja ya michezo ambayo inatumia nguvu ni mchezo wa rugby. Unahusisha kukimbia, kushambulia na kujilinda. Wachezaji wanahitaji kuwa na nguvu za mwili na ujasiri. Mchezo mwingine maarufu sana na najua hapa utashangaa, ila ndio ukweli halisi. Mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo unaotumia nguvu ya miguu na kasi. Wachezaji wanahitaji kukimbia, kuchenga na kupiga mpira kwa nguvu ili kufanikiwa. Mchezo mwingine ni wa kupanda miamba, nao ni miongoni mwa michezo inayotumia nguvu, hasa katika kupanda, misuli inatumika zaidi. Mchezo mwingine unaotumia nguvu ni mchezo wa kuendesha farasi. Ni mchezo unahitaji nguvu kubwa ya kuweza kumwendesha farasi, vinginevyo utapata ajali au majeraha makubwa mwilini. Mpira wa kikapu pia ni miongoni mwa michezo ambayo inatumia nguvu. Wachezaji wanahitaji kusukuma, kuruka na kutupia mpira kwa ustadi na nguvu. Mchezo wa ngumi. Ngumi ni mchezo wa kutumia nguvu ambapo wapinzani wanapigana kwa kutumia ngumi zao kushinda. Hii inahitaji nguvu, ustadi wa ufundi na mbinu. Mchezo mwingine ni kicking box. Kicking box ni toleo la ngumi ambapo wapinzani wanaweza kutumia miguu yao pia. Hii inahitaji nguvu katika miguu na mikono. Hii ni baadhi tu ya michezo kutumia nguvu na kila mchezo una mahitaji tofauti ya kimwili na kiufundi. Michezo hii mara nyingine hutoa mazingira ya ushindani na inaweza kuwa njia nzuri ya kuboresha nguvu ya mwili na ustawi wa kimwili. Nawakumbusha tu, michezo ni afya na pia michezo ni ajira. Endelea kufanya usajili wako katika mbio za Arusha Night Run. Mimi naitwa Magdalena Festo, lakini sikuachi vivi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Kwa heri kwa sasa.